Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Heri ya Pasaka. Bwana amefufuka kweli. Haleluya, haleluya. Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tushangilie na kufurahi. Yaani lazima uwe na furaha. Sasa ngoja nikupe mfano mmoja. Kuna kijana mmoja alikuwa anaishi na shangazi yake. Huyu kijana siku moja akamuuliza shangazi, "Shangazi, mbona mama na baba kama walikufa mapema sana?" Huyu mtoto alikuwa yatima anaishi na shangazi. Shangazi akamwambia, "Mwanangu, mama yako alikuwa mtu mzuri sana." Akamwambia kipindi alipokuwa amekubeba wewe tumboni mjamzito, alikuwa anakaribia kujifungua. Alikuwa anakaa mbali kidogo, baba yako alikuwa amesafiri, hakuwepo. Aliposhikwa na uchungu wa kutaka kujifungua wewe sasa, akawa anakuja kwangu, maana kwa shangazi, alikuwa anaenda kwa shangazi. Akiwa njiani akakumbwa na uchungu. Akiwa peke yake, alikuwa hana mtu nyumbani, akajifungua mtoto, na mtoto huyo ni wewe, ambaye yule kijana sasa. Yule mama akawa amejifungua yule mtoto karibu na daraja, pembeni tu ya daraja. Sasa alipojifungua mtoto ilikuwa ni usiku, alikuwa mwenyewe. Sasa kulikuwa ni kipindi cha baridi sana, nchi za baridi za wenzetu kunakuwa na barafu, lazima uwe na vitu vya kujikava. Sasa yule mama akashindwa kutembea, mtoto naye amemshika. Sasa akasema, akawa anafikiria nitafika kweli kwa wifi yangu, maana kwa shangazi, nitafika kweli kwa shangazi. Basi yule mama akaona hapa sifiki, miguu ilishaanza kuganda, baridi ilikuwa kali sana. Alichokifanya, aliamua kuchukua kitenge chake akamkava yule mtoto akamfunika, akajaribu kutembea kutembea, lakini hata hakuweza kufika mahali. Akafika tu mwishoni mwa daraja pembeni, anipumzika katie pale, akawa ameshaanza kuvimba miguu, baridi imeingia, akakiviringisha kile kitoto akalala nacho mpaka kesho yake asubuhi. Sasa yule shangazi wakati asubuhi ameamka, anasema ngoja nikamwangalie wifi yangu. Wakati anaenda akafika, akashangaa, akapita karibu na daraja, akasikia katoto kadogo kanalia. Akaenda akakuta kumbe ni mama amelala, alafu katoto kamefichwa huku na kiko hai. Alichofanya akachukua kile kitoto akakimbiza kwanza hospitali, kikaenda kukaa chini ya manesi na nini, kuuguzwa vizuri. Alafu aliporudi akamcheki yule, kumbe alikuwa ni yule wifi yake na alikuwa ameshakufa. Akaenda tu akatafuta namna wakamzika. Alafu sasa yule mtoto ambaye ndio yule kijana alikuwa anamuuliza shangazi sasa maswali, akamwambia wewe ndio ukapona hivyo. Kwa hiyo mama yako alitoa mwili wake akaamua kukufunika wewe upate joto usije ukaganda ukafreeze. Akaamua wewe uishi, yeye akaamua kufa. Yaani yule mtoto aliposikia hivyo alilia, akasema kumbe mama yangu alikuwa ananipenda hivi, amejitoa sadaka kwa ajili yangu, ameamua kufa kwa ajili yangu. Akalia kweli, akamwambia shangazi, naomba ukanionyeshe mahali ambapo pana kaburi la mama. Akachukua maua akaenda akaweka kaburini mwa mama yake, akalia, akamwambia mama, asante na kushukuru sana mama yangu kwa kujitoa kwa ajili yangu. Ndugu zangu wapendwa, hapa najua una huzuni kwa sababu ya hii story, lakini nikuambie tu kwamba sisi Wakristo tunaweza kusema yule mama ni kama Bwana wetu Yesu Kristo, amekufa kwa ajili yetu. Lakini tofauti na huyo mama ni kwamba huyu Yesu amekufa na akazikwa akafufuka, ni mshindi. Sasa sisi tunapaswa tuchukue mataji au maua ya kumpelekea. Mataji ya kumpelekea na maua ya kumpelekea ni matendo yetu mema. Tuishi maisha mazuri ya neema ya ufufuko, ili basi yeye ni kama tunamrudishia shukrani. Shukrani ambayo tunaweza kumpa tu Yesu, tumwambie Yesu, asante kwa kutukava tusife kwa baridi, tusife kwa dhambi, tusife kwa ajili ya uovu wetu. Wewe umekufa msalabani kwa ajili yetu, tunakushukuru. Kama yule mama aliyeamua kujitoa kwa ajili ya mwanae, wewe umejitoa kwa ajili yetu. Tunasema asante, si tena kwa huzuni, lakini kwa furaha na shangwe tumwambie Bwana asante. Ndugu zangu, tumesikia Yesu amefufuka, jiwe lile kubwa limeondoka kaburini. Lile jiwe lingemzuia angeozea kaburini, lakini jiwe limeondoka. Kuondoka kwa jiwe, na sisi pia kuna mawe yanayotufanya sisi tuoze kaburini, tusifurukute, tusiwe watu wazuri. Kuna wakati mwingine tunaongozwa na chuki, uvivu, wakati mwingine masengenyo, tunao chuki, yani yote ni mawe tu yanatufanya tuoze ndani. Tutoke huko. Sasa hivi ni Pasaka, kila mmoja atoe jiwe. Haya, kama kina Maria Magdalena kwenda kumtafuta Yesu mapema mapema asubuhi, unaamka kabla hata juu mwanga hujatokea, nenda kasali. Wewe kama Maria Magdalena, nenda kumtafuta Yesu mapema na wenzake. Ndugu zangu, tujifunze kwa Maria Magdalena. Yesu ndiye kila kitu, tumtafute mapema, tukae naye, yeye ni kila kitu kwetu. Nakutakia Pasaka njema, Mwenyezi Mungu akulinde, akubariki, ufurahi, enjoy. Bwana wetu Yesu Kristo amefufuka kweli.
Haleluya, haleluya! Akubariki na kukulinda na kukutunza Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Bye bye.